Mambo vipi? This is the Chizzi Podcast with Rapture and K. We have a political story in our hands. The big name, the big man, Mr. Riggy G Rigathi Gachagua himself. Ametokea kwa news, ame apologize. He says sorry to his boss Ruto for all this drama. Ame apologize kwa mdosi wake na akasema kama nimeshawahi kukosea, please nielewe tu, acha nitulie, tufanye maendeleo kwa hii nchi. It's too early for us to start bringing in drama into the political arena. So I think hapo sasa ndio amefika. Na hii kitu nilikuwa nimesema huyu mtu anachokoza. A lot of people are saying that he's doing this so that watu wamhurumie, wampigie kura. Kitu ya kwanza, Ruto hata hajapiga 10. Kawaida ya Afrika, unapiga miaka yako 10 ndio sasa uanze kuchokoza, uanze kuhurumiwa, uitishe kura. So for now he's saying sorry. What do you think?
Huyu amechanganyikiwa. Riggy G ni one of the most confused politicians in this country.
Rigathi.
Because politician anafaa kujua kutake advantage. Hiyo tu ndio maana unaitagwa mwanasia.
Yeah. Mwanasiasa.
Mwanasiasa. Unaona, for example, acha nipatie na example moja sad.
Yeah.
Unaona Rao aliona Gen Z wamefanya nini? Akaona this is my time ku cut deal.
Yes.
Akakuta huyu jamaa.
Yeah.
Akamwambia, what do you want? Nikijoin Gen Z, it is over for you.
Nee, kisha.
Hivyo tu ndio alisho Ruto. Akamwambia unataka aje? Uko na 2 days Ruto. You have 2 days.
Think about it.
Unaona alikuwa amenyamaza hakujoin.
Yeah.
And then all of a sudden akajoin gava.
Si ndio mbio mbio.
So Riggy G hiyo ndio kitu ana. Because time ya Gen Z alikuwa kwa another fight.
Yeah. Yeah.
The fight was the villager fight.
Yes.
Because alikuwa anasema they are calling him villager.
Ile time watu wanasema Ruto must go. Yeah, Rigathi Gachagua was on this other side anasema, nyi mnasema mimi ni Mshaba.
Ako wildingi?
Mimi ni mtu wa mlima, mnasema mimi ni Mshaba.
Kuna watu wanaongea. Kwanza unajua alipiga speech huko Nyeri.
Guy.
Haki ya Mungu. Ukiniangalia, mimi nakaa ati mtu mchaba. Mimi nakaa mchaba ukiniangalia.
Ako na shamba mingi.
Lakini alao anapenda kuapa. Vile mnanifanyia, Mungu anaona.
Mungu anaona.
So unaona pia.
Victim mentality.
Yeah, sasa kumekuja nini? Impeachment. Wewe unaona kwa world Hatujui hata ana apologize nini?
Yes. Ako tu aldiki.
Hatujui alifanya nini?
Anaendanga opposite tu jamaa.
Hatujui hata
Hata hakuna Wakenya wajali. Unajua watu wanaona kwa news, huyu msee ni nini? Kila time ako kwa gazeti.
amechanganya.
Me, personally, I like the guy. Kimutu tu, unajua ni mtu ako na familia na heshima zake na pesa zake. Niliona ameandikiwa 5.1 billion pesa yake.
Zile ameiba. Apparently zile ame
Si ni mwanasiasa. Sasa ni sawa, unajua huyo ni mtu anasort watu wake. Lakini nini akili yake ni mbaya. Si tupatie pesa tukufanyie, tukumanage.
Yes.
Uelewe hii kitu ungeleta saa ile watu wako karibu na debe.
Ingekuwa ni kitu ya maana.
Uone vile mlima wangekusaidia hata kulima hawa wengine.
Kulima wengine. Ama because you see Ruto used the sympathy.
Yes, yeah.
Ruto kuna time, especially like the last 3 years, tuseme 2019, 2020, 2021, before sasa hiyo election.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alifika mahali mpaka akaanza kulia, mimi nateswa na the same thing. So huwezi fanya vile Ruto alido na uexpect ati tumesahau.
Oh, bado results, hiyo ishatumika.
Kwani sisi ni mafala aje? Kwani tumesahau haraka aje? Wewe unaona tumebaje?
Tafuta ujanja ingine hiyo tushaona.
Labda angejaribu kufight. Hata saa hii mimi naona kama angekuwa mjanja, angeambia maGen Z kila mtu akae nyumba.
Angetumia fight.
Hii impeachment I'll fight it alone. Sitaki mtu anipiganie.
Mimi peke yangu.
Sitaki mtu anipiganie. Chemto Caroline, I'm telling you usikuje boma.
Wacha nikushow kitu moja. Si tunataka food. Hata sijui unaniambia nini. Hey. Gachagua bana, check the time.
Check the timing na ujue kuwa mwanasiasa usikue uko na umwere hivyo because
Ako na potential, ako na potential hata.
unajua ako na mlima, unajua
Ako na Murima next candidate ni yeye kwa sababu ule kuna huyo kijana wa Kenyatta bado hajauro. Sasa kuna hata Kenya anaitwaje?
Mgani huyo? Onyato zi. Oh, mlima sidhani kama Onyato atatoboa.
Kuna kijana fulani wana
Mlima. Mlima Buda waga volcanic waga inalipuka na wewe.
inalipuka.
Mlima, unajua mlima ilikatanga unye na ni mtu hao.
Just imagine.
Sasa ndio nakwambia sasa huyu ndio ako na ka chance lakini anakacheza fun.
Eh? Eh. Ah, huyu ni mwanasiasa waga amechanganyikiwa. Kusema tu kweli, kama Wasapere wanataka future mzuri, watoe huu mwere kwa siasa za. Si uongo, watoe tu mwere kwa siasa za.
Wacha ataline, wacha mimi niseme ataline, jipange tu.
Zi, huyu hawezi, huyu hawezi.
Ako na time. Ako na time. Si tuko kwani election ni 2027.
Eh.
Jipange, mi nimewekelea bet.
Eh.
Gachagua kichwa.